Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma ya Wahhab salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Wahhab salli ala sayyidina Muhammadin fatihil abwab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye afaa kushukuriwa kutuwezesha kuhudhuria katika jalsa hii tukufu, jalsa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hujifakhiri nayo. Kuna jalasati nyingi katika huu ulimwengu. Kuna jalsa za siasa, ni jalsa ambazo kila mmoja huangalia maslahi yake katika jalsa kama ile ama kikao kama kile, lakini hakuna kikao bora kinaopendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama jalsa ya elimu, jalsa ya kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalsa ya kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni jalsa ambao wapata faida kadhaa ambazo ziko katika jalsa kama hii. Katika faida ambazo zapatikana katika kikao kama hichi, moja katika faida ni kwamba husamehewa madhambi yako. Ni nani ambaye hataki kusamehewa madhambi? Hasa wakati huu ambao tulionao, wakati wa madhambi. Huu ni wakati wa madhambi. Hata ukajifanya mwema namna gani, una simu yako mkononi, ukiangalia tu kwenye media tayari utapita katika madhambi, kisha uende katika lile jambo ulolifuatilia katika ulolitaka katika ile media. Utaona baadhi ya vitu umewekewa tu hazina maana yote. Utaona mwanamke uchi amewekwa tu katika advertisement, si jambo lingine, ni kufanywa wewe ili uweze kuzidi ama uweze kuangalia yale madhambi, angalau ikiwa jitahidi, lakini katika media uwe na madhambi. Wahakadha madhambi yamekithiri katika barabara, wahakadha madhambi yamekithiri katika majumba, matelevision na mengineo. Yote haya husamehewa wakati ikiwa tutaweza kukaa katika jalsa kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwashusha malaika wake ama huwateremsha malaika wake, akawaambia nendeni mukaangalie waja wangu wafanya nini. Malaika hushuka kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakaja wakazunguka katika ardhi hii, wakaangalia, kuna baadhi wako baa, waliyadhu billahi min dhalik, Kuna wengine huzini, waliyadhu billahi min dhalik. Kuna wengine wamekaa mabarazani husengenya, waliyadhu billahi min dhalik. Lakini kuna wengine wamekaa katika msikiti baada ya swala wasikia maneno yako ya Allah, wasikia maneno yako ya Allah. Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kuliko wao malaika, ajua kwa nini amewatuma. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie, nimewasamehe wote walioko katika jalsa kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kusamehewa. Mwenyezi Mungu kwa kikao hichi atujalie tuwe wenye kukidhiwa haja zetu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu usitutoe katika jalsa kama hii ila umetusafisha dhambi zetu. Ya Rabbi, usituondoe katika jalsa kama hii ila hatima yetu iwe ni njema wakati wa kuondoka kwetu. Mwenyezi Mungu aambie nimewasamehe wote. Lakini malaika wasema, ya Rabbi, lakini kuna mmoja pale hakuja kwa lengo lingine, amekuja amuona kuna bwana mmoja kila siku amtafuta, amdai, hampati. Lakini kwa huu muhadhara wa leo ama mihadhara endeleao, akaona leo nilipoingia tu ule bwana yule mbele pale, mimi leo nikae pale mlangoni asitoke. Ndo sababu yake. Akasema kikao hichi hakiwi kibaya madamu amekuja katika jalsa kama hii, na yeye pia amesamehewa. Angalia utukufu wa jalsa. Ikhwani fillah, mada yetu ama muhadhara wetu wa leo ni dua kutokubaliwa. Dua kutokubaliwa. Lima nad'u Allaha fala yastajib lana. Kwa nini twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala lakini hatujibu? Haya ni mashakili makubwa Waislamu, na si mashakili ya kuchekewa wala kuzungumzwa kwa ulimi, yatakana watu walie. Manake ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakujibu dua, uelewe Mola amekuweka mbali na rehma zake. Na mtu mwenye kuwekwa mbali na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyu atarajia nini katika ulimwengu huu? Kwa hivyo katika miongoni mwa kilio kikubwa ambacho twatakikana tulie sisi ni kumlilia Mola ya Rabb kwa yale mapungufu tulionao, na hatuna ndimi za kuomba, basi kwa ndimi za mabwana, kwa ndimi za anbiya, kwa ndimi za aulia, kwa ndimi ya salihina, basi ya Rabbi tufanye na sisi tuwe na ndimi ya kabul. Mashakili yaliyoko, dua hazikubaliwi. Walakin je, hili suala tumewahi kulitupia sisi wenyewe kuzungumza na tukalilahidhi kwenye nyoyo zetu, tukasema sisi tuna taksiri, ndio maana tukawa hatujibiwi dua? Tumewahi kukaa na tukafikiria hilo? Na ikiwa hatujafikiria tusubiri nini? Haki ya mwanadamu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ipi ikiwa hajibiwi na Mola wake? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake alipotwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu atuamrisha tuombe dua na akatuahidi sisi kwamba atatujibu katika hiyo dua. Wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi wakikuuliza wewe Mtume Muhammad, hao jamaa au huyo mtu alokuuliza, idha salaka ibadi, wakakuuliza waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, basi waambie fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i, kujibu maombi ya yule mwenye kuomba. Lakini kuna sharti ambao Mola amewaekea na nyinyi pia, falyastajibu li, na nyinyi pia Mukubali mwito wangu, sio nyinyi mwataka kwangu tu, yangu mimi hamuyataki. Hapa ndo kuna matatizo makubwa. Falyastajibu li, kisha ikutosha hapo, waliyuminu bi, na muniamini mimi. Mkifanya hayo nitawapa uongofu, mkifanya hayo nitawapa matakwa yenu munaotaka, mkifanya hayo nitawatengezea viongozi wenu wawe wazuri, mkifanya hayo nyumba zenu zitakuwa mzuri. Falyastajibu li. Sababu nuzul ya aya hii ni kwa riwaya ya Ibn Abbas, asema ni Myahudi alimwambia Mtume katika watu wa Madina, akamwambia, wewe Muhammad, wadai kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu uko karibu, wadai kwamba Mwenyezi Mungu yuasikia yuko karibu. Sasa hebu tuelezee wewe Muhammad, na wewe watuambia baina ya hapa ardhi na mbingu ni mwendo wa miaka 500, ni mwendo wa miaka 500. Hebu tuelezee Muhammad, ni vipi haya mambo? Fanazalat hadhihi alaya, ikateremshwa hii aya. Mwenyezi Mungu akamwambia, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, mwambie mimi niko karibu, asiangalie masafa ya mbingu na ardhi. Mimi niko karibu, min hablil warid, mimi niko karibu kuliko kilindakoo, ama karibu na mshipa ambao ulioko nao wewe mwanadamu katika koo yako, mimi niko karibu. Kwa riwaya nyingine ya Dhahak ama Dhahak, sahaba huyu, saala baadhi sahaba, walimuuliza baadhi ya sahaba Nabiya sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza nini? Faqalu, wakasema, aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, huyu Mola wetu sisi ya Rasulullah yuko karibu, tunong'one naye hapa karibu. Maanake kunong'ona na mtu ama kuzungumza na mtu ni karibu zaidi. Am baidu, ama yuko mbali, fanunadihi, tumnadie kwa kelele. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, pindi akiomba dua falyastajibu li. Lakini jambo kubwa, kwa nini hatujibiwi dua? Ni falyastajibu li. Ni lazima tukubali mwito wa Mola na kumwamini yeye ambaye hakuna mwingine ambaye atakuondoshea matatizo yako ulionao isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. La taqsudil makhluqa farabbuka aqrabu, usimkusudie kiumbe ama viumbe. Farabbuka aqrabu, Mola wako yuko karibu zaidi kuliko viumbe. Faman qasada almakhluqa, mwenye kumkusudia kiumbe ama viumbe, la shakka yataabu, hapana shaka atapata tabu sana katika maisha, kwa sababu kiumbe ni kiumbe na Mola ni Mola wa viumbe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujaribuni kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lima nad'u Allah fala yastajib lana, kwa nini twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatujibiwi? Wannasu fi du'ai ala thalathati ahwali, watu katika hii dua ambayo twazisema sisi dua kutojibiwa, kuna watu sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, faminhum man yad'u ghayra Allah, kuna watu ambao humuomba asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kina nani hao? Humul mushrikuna, ni washirikina. Wale washirikina wa Maka na washirikina walioko katika ulimwengu kwa ujumla, wote humuomba asokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, humshirikisha Mwenyezi Mungu na humuomba asokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Fa innahum in akhlasu duaa fi shidda, hata wakatakasa dua zao wakaitia wana ikhlasi katika dua zao, basi watu kama hawa fa inna dhalika la yanfa'uhum, dua hawa watu hawawezi kujibiwa. Hata akajifanya ni mcha Mungu aina gani, ana vilemba na majoho, ana ucha Mungu kwenye sura, simahum min athari sujudi, ana sijda kubwa, lakini madamu wamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamuomba asokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe hata ukajitakasa katika dua yako, la yanfa'uhum, hayanufaishi dua. Ndio maana katika tatizo, miongoni mwa tatizo dua kutojibiwa ni kwa watu wameweka ushirikina katika migongo yao. Na huu ni ukweli, ndio ulimwengu uliokuwako katika maisha yetu. Mtu hawezi kufanya kazi zake na kumuomba Mola ila atie mkono katika ushirikina, ndio aone hapa sasa kazi zangu zitaenda. Na Mwenyezi Mungu aswambie inni karibu, mimi niko karibu. Kwa nini awe karibu? Kwa sababu maombi yako yako baina sila yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala haina pazia. Ukiomba tu Mola tayari amekusikia mja wake na akujibu hapo hapo. Lakini madamu wewe umeshirikisha Mwenyezi Mungu ama ni katika washirikina, ujue wewe dua yako hainufaishi. Omba miaka utakaoomba, dua hutokubaliwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaelezea washirikina, aliposema katika aya yake, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu, wakipanda katika kipando cha jahazi ama meli ama chochote ama ni gari, kwa mfano wa leo sisi mara nyingi tutumia, ama ni ndege, da'u Allaha mukhlisina, humuomba Mungu kwa ikhlas na kutakasa. Falamma najjahum ila albarri, alipokuwa Mwenyezi Mungu tayari ameokoa, amewafikisha pale walipofika. Ikiwa pahali ushafika, jahazi lishafika pwani, umeshuka, hawa jamaa in idhahum yushrikun, hurudi pale pale katika ushirikina wao. Sasa watarajia nini wewe ikiwa wewe ukifika katika dhiki na tabu, ya Rabbi mimi ni mnyonge kwako wewe, ya Rabbi sina wa kumlekea isipokuwa wewe, ya Rabbi mimi riziki sipati, ya Rabbi mimi sipati watoto, ya Rabbi mimi riziki zimenibana, ya Rabbi nyumba yangu imekuwa ni matatizo. Kuna nyumba shekhe siku hizi moto na hatujaelewa ni nini tatizo. Ni kwa sababu ujumbe za Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuzipuza. Mwenyezi Mungu ana rasail liibadihi, Mwenyezi Mungu ana jumbe kwa waja wake huzituma, na katika jumbe alotuma Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li, ngala ujumbe wa Mola, waliuminu bi. Lakini utakapokuupuza ujumbe kama huu, ndipo pale wewe dua yako hutojibiwa. Kwa hivyo jambo la ushirikina ni jambo ambalo lasababisha jamii kutojibiwa dua. Na bila aksi, miongoni mwa hayo katika kufananisha baadhi ya njia ni almuslimu alladhi yad'u Allah fi shadaid wal kurab, ni Muislamu ambaye humuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati amedhikika na shida, hana namna, na makero yamemwandama, shida, tabu, basi humuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha jaa ar-rakha, pinda akipata starehe amefungukiwa, ghafala wa nasiya, hughafilika kabisa, kama kwamba yeye hakupata zile shida, na husahau kabisa kumsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye pia ni katika miongoni, si lazima kuwa amemshirikisha Mola, lakini kule kuwa yeye alipata shida, Mwenyezi Mungu akamtatulia shida zake, Basi baada ya kupata starehe akaona Mola amemtatulia shida, akaghafilika na akasahau kwamba kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watarajia nini wewe kwamba utajibiwa dua yako ikiwa wewe kwa Mola uko namna hii? Ndio Abi Huraira ameipokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu fi shadaidi wal kurabi falyukaththir ad-du'a fi ar-raja'i. Mtu ambaye afurahi yeye kwamba Mola amjibu dua ama kujibiwa dua na Mola yeye katika shida zake, katika makero alonayo, basi ajue ikiwa ameomba wakati huu wa shida, falyukthir, basi ikiwa na raha akithirishe katika raha yake kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha ndio tutaweza kupiga hatua katika jambo kama hili. Huyu ikiwa ni wa kwanza katika watu ambao ni katika ahwalu nas, hali za watu katika dua. Wa pili ni katika watu atahumullahu min wasi'i fadlihi, Mwenyezi Mungu amempa kitu katika fadhila yake, ni tajiri, ni mwenye uwezo, ni mwenye elimu, ni mwenye kipaji fulani. Mwenyezi Mungu akampa min fadlihi. Baada ya kupewa, falam yashkuru, hakumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, bal taghaw wastakbaru, bali wakapotea kupewa ile neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa ni wako mbali na Mola, na wakawa na kibri haswa kama Karuni alivyokuwa na kibri. Wa hakadha ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mfumo wa kutojibu dua miongoni mwao huangalia waja wake, yeye ndo aloumba, aelewa huu mja wangu nikimpa hichi kitu basi nishampoteza. Ndio yule sahaba ambao alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, si mchezo shekh. Mtume akambandika jina la Hamamatul Masjid, njiwa wa msikiti ama ndushi kwa lugha ya Kimombasa. Hamamatul Masjid. Yule bwana muomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua kila siku, ya Rasulullah, niombee dua ya Rasulullah. Naonyesha hapa katika mfumo huu ni kwamba dua kupitia kwa mtu kumwambia niombee na mimi dua, madamu ni mwema, ni mcha Mungu, ni kadhaa, ni kwamba ni jambo ambalo lafaa katika Uislamu. Ni ahadith zilizoelezewa kwa Mtume, watu walokuja kina wabadui wakaja kwa Mtume wamwambia, ya Rasulullah, watu tumeangamia na mifugo yetu, tumeangamia na mali yetu, tuombee dua ya mvua. Mtume akanyanyua mikono akaomba dua, mvua ikanyesha hapo hapo. Akaenda baadaye ikawa mvua sasa endelea fululiza. Mbedui akarudi tena, watu wa mashambani wajua tena. Akarudi, ya Rasulullah, sasa mvua imekuwa hutuangamiza sasa badala ya manufaa. Mtume akatabasama akaomba, mvua ikaondoka. Kuonyesha kwamba wasila katika Uislamu ni kitu chiko na si wakati wake. Ikiwa tutapata nafasi tutaelezea masala ya wasila, lakini inshallah taala madamu tuna watu ambao wenye elimu na viongozi wetu, basi watatuelezea wasila ni nini. Kwa hivyo ni jambo ambalo huyu Hamamatul Masjid akilifanya, akimuomba kila siku Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niombe dua na mimi nipate mali. Masahaba wana kina Abdurrahman bin Auf, kina fulani wana mali, lakini mimi ni maskini fuka. Maskini fuka ni ule ambaye hana chochote, hakufuki moto kwake yeye. Mtume akamuombea dua. Yasemekana wanazuoni, huyu hakutaka dua ya kheri, alitaka mali tu. Na mtu akitaka kuomba dua aombe, ya Rabbi nipe mtoto wa kheri, ya Rabbi nipe mke wa kheri, ya Rabbi nipe mali ya kheri, ndio utafaulu. Ima Mwenyezi Mungu atakunyima kwa sababu kwako ni shari, ima atakupa ya kheri, na kheri atakayokupa mengine ni ile riziki ambayo utaipata.
Na kheri atakayokupa atakutolea mtu akupe riziki, itakuwa tayari ndo kheri alokupa katika badala ile ambayo ulipata. Sasa Mtume akamwombea yule bwana, ikawa sasa badala ya kuangalia mifugo yake ikahumshughulisha, alfajiri humpita. Mtume auliza, fulani uko wapi? Ambia kazi za mshughulisha. Ikaenda dhuhuri, alasiri, magharibi, insha, ikawa vipindi vitano haonekani katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikafika wakati mali yamekuwa mingi, yule bwana akaendewa katika kutoa zaka. Imefika mwaka kutoa zaka na amefikisha kiwango cha kutoa zaka. Mtume akawatuma masahaba kwenda kutukua zaka. Yule bwana akawajibu masahaba akamwambia, haya mali nimeachuma mwenyewe kwa nguvu zangu, sina chochote cha kutoa kupeleka huko. Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasahau kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia kwa ulimi wa Mtume, akasahau na akaghafilika. Akawajibu masahaba, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwelezea Mtume. Mtume akamwambia mwache. Yukaendelea, wakatazama Saidina Abubakar, Saidina Umar, ikaendelea. Wote hawa walikataa kutukua zaka zake huyu bwana kwa sababu alijibu na alikataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia maafa ya matatizo, kupewa fadhila na wasaa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukajiona wewe ni una kibri, ukajiona wewe hakuna tena, maskini si lolote si chochote. Ndio matajiri saraha raha bwana, ndio matajiri walivyo siku hizi. Wamesahau kwamba zile ni fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola hafundishwi. Mola kufumba jito na kufumbua tu aweza kukufanya fukara, na yule alokuomba akamfanya tajiri. Innama amruhu idha arada shay'an yakula lahu kafu hayunginuni, wenyewe wanakwambia. Kwa hivyo matajiri wamesahau hili, kusaidia wenzao, kuangalia misikiti, kuangalia maimamu, kuangalia viongozi. Hali zimezoroteka Sheikh, dua tutajibiwa wapi ikiwa viongozi leo ambao maimamu waswalisha ni walimu leo ambao husomesha watu ambao hufanya harakati za dini hawana mikono ya kuwasaidia, na wanachokipata ni kitu ambacho hakiwasaidii mbele wala nyuma. Na imamu akikosekana msikitini utasikia maratibu wanavyonung'unika, yule hulipwa bwana, alipwa ngapi? 10,000, 15,000. 15 wewe waweza kulipa nyumba na ukalisha na ukasomesha. Ndio ukasababisha hawa wakaweza pengine maimamu akapata pahali na yeye maskini ikiwa hana imani, ni imani dhaifu, akapiga pahali. Ndio hapo sasa matatizo, nyinyi hamujibii dua, na yule ambaye muamini kiongozi wenu hamkumshika vizuri, akawa na yeye amekwenda amepiga pahali. Sasa naye akiomba ile dua hata sakafuni ugonga sakafu ikirudi hapa hapa, wahakadha. Ndio matatizo ambao tulonao. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake akituambia, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ud'uni, niombeni mimi, nimewapa mlango wazi, nimewafungulia. Astajib lakum, nimewatukulia ahadi kuwajibu dua zenu. Ndio Ibrahim bin Adham katika watu wema, wakati mmoja yuko katika soko la Basra, jamaa wakawa wana matatizo ya chaka, mvua hazinyeshi, mambo ni haya yamevurugika, watoto hawasikii, majambazi wamezidi, viongozi ndio hao wamekuwa vinyozi, wa hakadha. Sasa jamani, yeye ule ni mtu mwema Ibrahim bin Adham, hebu tujaribuni kutatuliwa hili tatizo letu ambalo tulokuwa nalo katika Basra. Wakamwendea wakamwambia, ewe Ibrahim bin Adham, sisi bwana tuna matatizo kadhaa kadhaa, lima nad'u Allah fala yastajib lana, kwa nini tumuomba Mungu hatujibu?
Na Mola ametukua ahadi, atuambia uduuni astajib lakum. Sasa tatizo liko wapi? Sayyidina Ibrahim akatoa minyororo ama listi mzima ya mambo ambayo ukiyafanya basi dua yako hujibiwi. Miongoni mwa mambo hayo Sayyidina Ibrahim bin Adham akasema, ariftumullaha walam tuaddi haqqahu, nyinyi mumemjua Mola vizuri lakini hamutekelezi haki yake. Haki ya Mola ni ipi? Ni miongoni mwa haki ni kumwabudu. Leo angalia masikitiko makubwa, msikitini kuswalia safu tatu, wewe uone, kisha baadaye watu wataka kujibiwa dua. Leo watu swali hawaswali, akiswali kipindi kimoja cha alfajiri basi yeye adhuhuri, alasiri, magharibi, inshai atakusanya kama tarawih, aswali nyumbani, kisha wao ainue mkono kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atake dua. Sasa huu katika hawa ni wale lam yashkuru wastakbaru, hamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio Mola katika aya yake alipoendelea akasema, innal ladhina, hakika wale ambao kwamba yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale ambao watakuwa na kibri baada ya kuwapa mimi wakajifanya na kibri, wakaona wao ndio wameshafika, adhabu kubwa tutakayokuwapa wao katika maisha yao hapa duniani na kesho akhira watakwenda kuipata. Hapa tutawadhalilisha, tuwape magonjwa. Kwa hivyo ukiona wewe una mali umepata magonjwa, ni sukari, ni presha, ni chumvi, ni nini, uelewe kwamba ni ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala umekuja kwa wewe. Ujumbe huu utaupokea namna gani ni wewe wajua. Ni kwa sababu angalia nyuma umefanya nini mpaka Mola akakuetea ujumbe. Maradhi ni ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika jumbe. Kwa hivyo katika dunia mutapewa maradhi, mutapewa maisha ya udhalilifu, mutapewa viongozi wenye kuwatesa. Sisi mara nyingi tupiga kelele, Sheikh, oh, yule kiongozi tumempa kura, ni kiongozi gani yule? Hana maana yule, yule ni kadhaa wa kadhaa. Lakini je, tumejiangalia sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba idha kana umaraukum khiyarukum, sio ikiwa viongozi kwenu ni bora na nyinyi kwa sababu ya nyinyi ni wazuri mutapata viongozi bora, basi ardhi ni bora nyinyi kuishi katika ardhi. Lakini ikiwa nyinyi wenyewe ni waovu, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atawawekea kiongozi mbaya, awadhalilishe, awape mambo ya ambao ya maisha ya dhiki ya tabu, mpaka mutamani muingie katika ardhi museme tutamani kufa sisi. Na ndio zama tulionazo. Wahakadha ndio maisha. Na katika adhabu Mola atatupa katika kutoweza kuwa na kibri na kuwa na kibri na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sayadkhuluna jahannama, sayadkhuluna jahannama dakhirin, tutawatia moto wa jahannam halikuwa nyinyi ni wadhalilifu. Ikhwani fillah, haya ni mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ni katika ahwalu nasi, sampuli ya pili, kutojibiwa dua. Wa minhum almu'minuna alladhina arafu qadara rabbihim. Na sehemu ya tatu, hali ya tatu ni wale waumini ambao wajua cheo cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa aiqanu annahu la sa'adatan wala falaha fi dunya wal akhirah illa minhum, na wakaamini kabisa na wakayakinisha kwamba hakuna kufaulu na kuna saada katika hii dunia na akhera isipokuwa ni kupitia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Innahum, hakika wao, Mwenyezi Mungu aonyesha tahqiq, hakika kabisa, Kanu yusari'una fil khairat, wao wakipata jambo la kheri kokote lilipo, kuna darasa, kuna mihadhara, kuna kadhaa, kuna kifo, kuna mgonjwa atakwenda kuangaliwa, kuna kadhaa ambalo lataka kufanywa, kuna msikiti wataka kuimarishwa, kuna maimamu wataka kuangaliwa, kuna watu ambao ni wajane wataka kuangaliwa, kuna mayatima wataka kusaidiwa. Usari'una fil khairat, hukimbilia mbio katika kheri, hukimbilia mbio katika kheri. Kinyume sisi huikimbia kheri. Kuna kukimbilia kheri na kuikimbia kheri. Kuikimbilia kheri ni maana kuitafuta ile kheri kuishika, na kukimbia kheri ni kuiacha, kuwa mbali nayo. Yusari'una fil khairat, wakimbilia ile kheri. Wayad'unana raghaban wa rahba, na huwa twamuomba Mola, watuomba, yad'una, na huniomba mimi Mola wao, raghban rajaa, kwa matarajio ya thawabu, wa rahban, na kuogopea adhabu zangu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakanu lana, na hao wao wamekuwa kwetu sisi khashiina, ni wenye kuwa na khushuu katika kunilekea mimi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni katika watu sampuli tatu ama ahwali tatu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobainisha kwa ummati wake fadhila za hii dua kujibiwa, kutojibiwa, yani kujibiwa, yani opposite yake kutojibiwa, akatuambia laisa shay'un akramu ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu kitukufu katika maisha yako yote utakaoishi, hakuna kitu kitukufu kama dua. Kuwa na mali utakapokuwa na mali, kuwa na familia utakaokuwa na familia, kuwa na majumba utakaokuwa nao, kuwa na sato utakaokuwa nao, madamu wewe huna sharafu ya dua, basi wewe huna akram, huna utukufu wowote. Lakini mtu mtukufu ni ule ambaye ana utukufu katika dua. La tasalanna bunayya adama hajatan, la tasalanna bunayya adama hajatan, usiombe wanadamu haja zako ukawapelekea wanadamu, ukainyosha miguu yako, ukapiga magoti, ukajidhalilisha kwa wanadamu. La tasalanna bunayya adama hajatan fasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe ambaye kwamba milango yake haifungwi. Mwanadamu utakapokumuomba huchoka, ana tabia ya kupenda na kuchukia, ana tabia ya kufurahi na kuchukia, ana tabia mwanadamu ya kukwambia nenda njoo mlangoni mwangu kila siku, lakini kuna siku akukunjia uso. Sasa yule bwana nimempa nafasi siku moja mbili tatu, imekuwa ni mlango wa jela sasa huu. Kwa hivyo ana tabu mwanadamu. La tasalanna bunayya adam hajata fasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu, tumuombe Mola ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu hukasirika wakati ukiacha kumuomba. Mwenyezi Mungu hukasirika wakati wewe ukiacha kumuomba. Wa bunayyu adama, na mwanadamu hina yusalu yaghdhabu, wakati ukimuomba hukasirika. Jamaa yule bwana fulani, na ndio tabia haswa za watu namna hiyo. Kuna bwana mmoja bwana ni muombaji sana, umjue bwana, akija mlangoni mwako ukimkaribisha tu basi yeye kila siku hakosi matatizo. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakasiriki, amekuwekea mlango wake wazi ili uje umuombe yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Man yas'al an-nasa yuhrimuhu surata, wenye kuomba watu huenda ukapewa na huenda ukakataliwa, wakakukatalia. Wasailullahi la yaqibu surat, kwa Mungu hakuna hurudi patupu. Mwenyezi Mungu ana haya, hawezi kumrudisha Mja wake wakati ananyanyua mikono yake amrudishe patupu. Wahakadha, ndio namna wanadamu watakana. Kwa hivyo katika miongoni mwa asbabu au mawane ijabati dua ni kitu gani? Mambo ambayo huziwia ni viziwizi kutojibiwa dua yako ni nini? Jambo la kwanza ni al-ikhlasu lillahi fi du'a, ni kutakasa, kuwa na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu katika maombi yako utakao kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe na ikhlasi, uwe na ikhlasi. Ndio Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Sasa ikiwa ibada yoyote umeambiwa uwe na ikhlasi, na hii dua ni lazima uwe na ikhlasi. Ukimwomba Mola ujue uweke ikhlas, utakase moyo wako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, dua hii ukiomba moja kwa moja utajibiwa. Walakini ikiwa ni kinyume chake, huna ikhlas, waomba tu, Rabbi hata na mimi nimuombe, Rabbi nipe, lakini huna ikhlas ndani ya moyo wako, basi ujue dua hutojibiwa. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din. Kitu kikubwa ndicho kinaotakikanwa kutakasa katika dini yako, katika ibada kama hizi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kutusisitiza kuweza kuwa na ikhlasi katika jambo. Ndio bwana mmoja ikikumbuka katika kisa ambacho chahadithiwa sana, kuna bwana mmoja alikuwa ni shekhe katika mji, ilikuwa akitoa darasa katika msikiti fulani. Sasa kuna bwana mmoja ni mvuvi. Yule bwana huenda kuvua kuanzia asubuhi mpaka jioni, tena ile akija magharibi huingia kwenye darasa kusikia darasa, mambo ambao yanaofundishwa na kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na Mtume na Uislamu. Sasa siku hiyo shekhe akawa katika tafsirul Qur'ani aielezea fadhila ya bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim, akaichambua vizuri katika kuielezea Bismillahir Rahmanir Rahim. Akasema miongoni mwa faida ya Bismillahir Rahmanir Rahim ni mtu ikiwa ana jambo lake pengine ataka kwenda kuvua katika bahari, ama ana jambo lake lolote ambalo ni gumu, lazima apitie kipando, basi apige bismillah, Mwenyezi Mungu amsailishia mja kama huo na aenda pasina matatizo yoyote. Ule mvuvi akasikia habari kama hizi, sema kila siku makasia yamenitoa mgongo, yamenitoa mabega, kila siku piga makasia mpaka baharini huko mbali kwenda kuvua. Leo nimepata jambo la rahisi, kwa hivyo kuanzia ya kesho kidau changu mimi nitakifunga pani pale, nitaenda hivi hivi kwa ajili ya bismillah. Yule bwana alfajiri baada ya kuswali mubasharan hutoka kabisa, akaenda baharini akasema bismillahir rahmanir rahim, akakanyaga akaenda zake moja kwa moja mpaka sehemu akavua karudi. Angalia ikhlasi na kuakinisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana kahuenda kirudi, huenda kirudi, hana tena tabu. Siku hiyo ikawa sasa kwa fadhila ya kuwa amepata faida kwa yule shekhe, wala tansau alfadla bainakum, akasema mimi hii faida nilipata kwa yule shekhe, lazima niirudishe fadhila. Akawa kwa wale samaki wazuri akimpelekea shekhe, akibisha mlango akimwachia. Yule shekhe kila siku akirudi hukuta kitoweo. Mke wangu, hichi kitoweo chatoka wapi? Amwambia kuna bwana mmoja ni mvuvi huja hapa husema hichi ni cha shekhe. Akasema ushekhe sio, akawa huu jamaa humvivia ama humotelea otelea mke wangu huyo, pengine humrushia rushia chambo kisha baadaye ili amshike. Siku hiyo akasema mimi nitabaki ndani, huyu bwana mpaka aje. Saa ngapi huja? Saa kadhaa. Akasema akija tu Wewe mwambie subiri kidogo, mimi nitatoka nimwangalie ni bwana gani na kwa sababu gani atuletea kitoweo. Shekhe ule mwanamke akafuata amri, alipokuja akamwambia subiri kidogo. Ule shekhe akatoka akamwambia asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi bwana, napata kitoweo chako, lakini ni sababu gani waniletea kitoweo? Akamwambia ni kwa sababu mimi siku moja nilikaa kwenye darasa lako la tafsiri, kasikia bismillahir rahmanir rahim, mwenye kupiga moja kwa moja apasua tu, hana haja ya kutumia kipando. Sasa mimi siku hizi nimepata raha, upige bismillah kaenda zangu kuvua. Lakini ni kweli hili? Shekhe mwenyewe hana ikhlasi shekhe kwa anayozungumza. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Lakini alikuwa hana ikhlas kwa anayozungumza, hana yakini. Amuuliza, lakini ukipiga bismillah kweli wapasua? Kaambia naam. Kaambia basi kesho baada alfajiri kuswali twende sisi nikaone hayo mambo mimi. Shekhe baada alfajiri akaenda, ule akapiga bismillahir rahmanir rahim yapasua. Shekhe akipiga bismillahir rahmanir rahim akatumbukia kwenye maji. Wa hakadha. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ikhlasi ni kitu kikubwa ambacho ndicho kinachofanya sisi kule kukosa kutojibiwa dua na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wenye ikhlasi kuwajibu dua zao. Jambo la pili, tukwenda haraka haraka, ambalo halitakikani na lafanya sababu sisi kutojibiwa dua, alla yastajila alabdu fi istijabati dua, asifanye haraka kutaka kujibiwa dua. Wewe umeomba, Mwenyezi Mungu amekwambia astajib lakum, nitakujibu, mwate yeye mwenye kujibu. Kwa hivyo wewe huna amri, huna satwa ya kumwambia Mola lazima unijibu sasa hivi. Yeye tayari amekwambia astajib lakum, subiri. Ikiwa atakujibu leo, atakujibu kesho, atakujibu mwakani, atakujibu baada ya miaka 10, atakujibu akhira, atakupa badali ya kheri nyingine, atakuondeshea shari, wa hakadha. Yeye ndo ajua zaidi astajib lakum. Hii astajib lakum kwa wanazuoni wengine wasema haina tafsiri, kwa sababu Mola mwenyewe ndo alosema astajib lakum. Kwa hivyo ni jambo kubwa ambalo tutakana sisi ni kuyakinisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutofanya haraka kutojibiwa, kwani hilo ni jambo ambalo mitume walilipitia. Ukimwangalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, alikaa miaka 83, miaka 83 yuomba dua ataka mtoto hapewi. Miaka, hebu fikirisha shekhe, wewe kwa muda siku mbili tatu, wiki, mwaka, wapiga kelele bwana, kwa nini sijibiwi? Kwa nini sijibiwi? Kwa hivyo ni maana Mola mimi hanioni, waliyadhu billahi min dhalik. Mola amenisahau mimi, Mola amenibagua mimi. Khatiri kama hiyo, mawazo kama hayo ya kuingilia, basi uelewe wewe hutojibiwa dua na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim miaka 83 aomba dua hajibiwi. Baada ya miaka 83 ndio fawahabna lahu, tukampa, wakapawa Ismaili na Ishaq. Kwa hivyo ni jambo ambalo ikiwa wewe wafikiria kwa mwaka, kwa wiki, kwa mwezi, kwa miaka, tambua kwamba mitume wa Mungu ambao ndio wajumbe waloko karibu na Mola wamebaniwa haswa miaka 83 na wakasubiri na wakawa wenye kutaka radhi za Mola na kuweza kusubiri kwa Mola wao, kutarajia malipo na thawabu na dua kukubaliwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jua kwamba ikiwa Mola amekubania bania, amechelewa kukujibu dua, elewa kwamba Mwenyezi Mungu ndio ajua masalihi yetu, maslahi yetu ajua zaidi ni Mola. Manidai illa wayustajabu lahu, hakuna yeyote ambaye ataomba ila atajibiwa, hakuna. Ni letu tu sisi hatujibiwi, Lakini hakuna anayeomba hajibiwi. Ni challenge nakupa mimi. Hukujibiwa kwamba umeomba pesa, hukujibiwa, lakini umeomba Mwenyezi Mungu amekupa familia, amekuruzuku watoto, ndo mali alokupa. Hukujibiwa kwa lile unalolitaka kuwa wewe uwe kiongozi, lakini Mwenyezi Mungu amekupa kwa jambo fulani. Alijua huyu atakapokupata uongozi kuna watu watamfuata, watammalizilia mbali, watanimpokonye uongozi ashindwe. Kwa hivyo shukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha na mengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kutojibu dua, kuchelewesha, huwa ni mambo kama ama amekucheleweshea siku ya Kiyama. Kuna watu watakwenda siku ya Kiyama hawakujibiwa dua hapa ulimwenguni, lakini waende wakaone maakaunti makubwa mpaka wastaajabu, wamwambie Mola, ya Rabbi, hizi kaunti ni za nani? Mwenyezi Mungu amwambie ni zako. Ni kwa sababu gani? Nimefanya nini mpaka kupata hizi? Amwambie ni zile dua ukizikariri. Sangine Mwenyezi Mungu huwa ataka kusikia sauti yako ukimuomba kila siku, kila siku ufurahi na kupenda kusikia sauti yako, lakini kuna siku wewe mwanadamu huchoka kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni akaunti pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuokea kutojibiwa dua duniani ni sababu ya kujibiwa akhera. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza anil istijali fi dua, kufanya haraka kutaka kujibiwa dua. Yustajabu li ahadikum, Mtume atuambia hujibiwa mmoja wenu ma lam ya'jal, madamu hafanyi. Yakulu da'autu falam yastajib li, asifanye haraka, nimekuomba hujanijibu mpaka sasa. Usifanye haraka, Mwenyezi Mungu atakujibu dua. Ni katika jambo la pili ambalo kutojibiwa dua, sisi tuna haraka kwa Mola na Mola hataki haraka. Mola ni Mola na wewe ni kiumbe. Jambo la tatu, an la yad'u bi ithmin au qati'ati rahimi, asiombe dua kwa dhambi lolote ambalo atakuwa amelifanya ama kukata kizazi, asifanye hilo. Je, lawezekana hilo? Tujiulize. Tuombe dua pasina madhambi wala kukata kizazi. Ikiwa ufanyi dhambi la uzinifu, hufanya dhambi la riba. Ikiwa ufanyi dhambi la riba, una dhambi la kusengenya. Hufanyi dhambi la kusengenya, wewe ni mtu mwema sana. Hufanya dhambi la kuangalia. Hufanyi dhambi la kuangalia, hufanya dhambi kadhaa. Wahakadha, ni kuacha kumwomba Mungu na hali kuwa una dhambi, gonjwa la dhambi. Gonjwa la dhambi hutibiwa na nini? Hakuna daktari aweza kutibu gonjwa la dhambi. Usidanganyike Muislamu mwenzangu. Gonjwa la dhambi hutibiwa na tauba. Mtubia kwa Mola wako, lia kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako, jinyenyekee kwa Mola wako ili upate tauba, ufute dhambi, kisha ndio muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, uone dua yako itajibiwa ama haijibiwi. Hili ni katika jambo ambalo sisi tunalo, dhambi zimekithirika. Wa qati'ati rahimi, na kukata kizazi. Leo ndio pengine tukizungumza ndio gonjwa kubwa lilioko, ndio gonjwa kubwa lilioko la kukata kizazi. Wewe hujakata kizazi, uonekana wewe ni mzuka, ueleweke. Wewe bwana, wewe umekaa tu, watu wako kufanya mambo mbalimbali, wewe umekaa tu, hujakata, hujateta, hujafanya nini, wewe ni mzuka bwana. Watu kufanya ubaya, wewe umebaki hapo hapo. Qati'atu rahimi, katika watu ambao hawajibiwi dua maishani na kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawamuoni Mola na hawapati rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu alokata kizazi. Leo ni wangapi walokata kizazi, waloteta na familia zao? Ni wangapi ndugu na ndugu wameteta? Ni wangapi baba na mtoto wameteta?
Ni wangapi mke na mume wameteta? Ni wangapi mtoto na baba, baba na mtoto, mama na mtoto, wa hakadha. Kisha tutarajia kujibiwa dua? Haya ni mambo ni lazima tuyarekebishe, kisha ndo tunyanyue mikono kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni wale wale ambao hutoka wakaenda kuswali swala ya kuomba mvua, na ndani yake kuna watu walokata kizazi. Subhanallah. Na ndani yake kuna watu wenye madhambi kama jabali. Watarajia kujibiwa dua yenu na Mwenyezi